Somebody clap to Jesus.
Tupigia Bwana Yesu makofi.
Can we clap to Jesus?
Hebu tumpigie Bwana makofi.
Somebody clap to Jesus.
Tupigia Bwana makofi.
Kweli siwasikii. I don't hear you clapping to Jesus,
Siwasikii. Siwasikii mkimpigia Yesu makofi.
the Son of the living God.
Mwana wa Mungu aliye hai.
And the Bible says it was difficult for the tomb to hold him back.
Na Biblia inasema ilikuwa vigumu sana kwa kaburi kumshikilia.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Makofi ya Yesu yako wapi? Hallelujah! Makofi ya Yesu. Thank you very much.
Asante sana.
Right away, I'm going to read a scripture here.
Moja kwa moja naenda kusoma andiko mahali hapa.
My name is Overseer Vincent Hope.
Jina langu ni Mwangalizi Vincent Hope.
I want to appreciate the Lord very much because of this privilege,
Ninataka nimshukuru Bwana sana kwa ajili ya tunuku hii,
even to stand before you, blessed people.
hata kusimama mbele zenu watu wabarikiwa.
I'm reading right away in the book of Psalm chapter number 118.
Ninasoma moja kwa moja kitabu cha Zaburi sura ya 118.
I'm reading verse 13
Nitasoma mstari wa 13 hadi mstari wa 17.
to verse 17. Hallelujah.
Haleluya.
Just open quickly with me.
Fungua tu haraka pamoja nami.
The book of Psalm 118,
Kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 13 hadi 17.
13 to 17. And the Bible says, I was pushed hard so that I was falling, but the Lord helped me.
Biblia inasema, nilisukumwa nyuma karibu kuanguka, lakini Bwana alinisaidia.
The Lord is my strength and my song. He has become my salvation.
Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu, yeye amefanyika wokovu wangu.
Glad songs of salvation are in the tents of the righteous. The right hand of the Lord has done valiantly.
Sauti za shangwe na ushindi zinavuma hemani mwa wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetenda mambo makuu.
The right hand of the Lord exalts. The right hand of the Lord does valiantly.
Mkono wa kuume wa Bwana umeinuliwa juu. Mkono wa kuume wa Bwana umetenda mambo makuu.
I shall not die, but I shall live and recount the deeds of the Lord.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitatangaza yale Bwana aliyotenda.
Hallelujah. I just want to encourage us, blessed people.
Haleluya. Ninataka tu kutuhimiza watu wabarikiwa.
I can see that the Lord is loving us so much.
Ninaona kwamba Bwana anatupenda kabisa.
And for surely it is apparent that we were being pushed to the wall.
Na hakika ni wazi kabisa ya kwamba tulikuwa tunasukumwa hadi ukutani.
It could be it was diseases,
Na hakika pengine ilikuwa ni magonjwa,
the sufferings in life.
mateso katika maisha.
But blessed be the name of the Lord, because his arm, the Bible says that in the tent of the righteous there are shouts of joy.
Lakini jina la Bwana na libarikiwe, kwa sababu mkono wake, Biblia inasema ya kwamba kwenye hema la wenye haki kuna kelele za shangwe.
Why?
Kwa nini?
Because the Lord has done a mighty wonder.
Kwa maana Bwana ametenda ajabu kuu kabisa.
The Lord has done a mighty thing.
Bwana ametenda jambo kubwa.
You might have been pushed to the wall.
Afadhali usukume mpaka ukuta, kama vile mstari wa 13 unasema, labda ilikuwa ni magonjwa, au kwa labda na kodi ya nyumba, huenda ilikuwa ni karo ya shule.
The way verse 13 says, it could be maybe it was sickness. You had no maybe rent for your house. It could be school fees for your children. But the Bible says we are rejoicing because when we were pushed to the wall, he came in his mighty power and he has delivered us.
Lakini Biblia inasema tunafurahia kwa sababu tuliposukumwa ukutani alikuja na nguvu za ajabu na ametukomboa.
Our cripples are walking.
Viwete wetu wanatembea, shida zetu haziko tena.
Our problems are no more. Somebody clap to Jesus.
Mtu pigia Yesu makofi.
I want to encourage us.
Nataka kutuhimiza, huenda
It may be you have been seeing the Lord doing things for other people,
umekuwa ukipitia mambo mengi sana, lakini anatenda yote
but he is doing all those that you may have confidence in him.
ya kwamba uwe na imani ndani yake, imani ndani yake.
Confidence in him. It may be your day has not come, but continue rejoicing because the Bible says his mighty hand, his mighty hand has done mighty things, and even for you, he will do.
Hata kama yako haitakuja, lakini endelea kufurahia, maana Biblia inasema mkono wake mkuu, mkono wake mkuu umetenda mambo makuu, na pia kwako atatenda.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Pigia Bwana Yesu makofi. Thank you.